Namjua.
Ah, Dennis Denno ule kipofu ule.
Namuelewa.
Nimekuwa na yeye juzi juzi mazee. Bahati alituletea pale, amenunulia Denno gari. Unaniget?
Naam.
Na hizi zote mazee zilikuwa story ndugu yangu. Denno anapitia, anakiona bro. Mbona unajua hata usaidizi huwezi pata kwenye mtu. Unaharibu mziki wa Kenya bro. Mbona unaharibu? Ule ni talanta, ule jamaa ni talanta piwa bro.
Mm.
Unaniget?
Mm.
Ule jamaa ni talanta piwa kabisa, alafu unatumia huyu jamaa, unamtumia, unamwestia maisha, unadanganya watu ako na gari, umedanganya watu umemnunulia shamba, umemjengea nyumba. Mbona ufanye hivyo we? Kwako unajifaidika, followers wako wanakuja, watu wanarudi kwako, wanasema wewe ndio una roho poa, kumbe ni uongo tu, push vitu zako.
Yaani kwamba yani Bahati alifeki kwamba amemnunulia Denno gari na nyumba na vitu kama hivyo. Kumbe yani ni upuuzi tu.
Eh bana, ni upuzi ndugu yangu, upuzi. Alafu akamwacha katikati ule jamaa mwenzangu, ule jamaa kipofu, ule jamaa ana lolote. Mtu kama ule anakusaidia. Ule jamaa alimpatia hit song ile ya mimi Denno nimetoka na mbali sana, song hit bro.
Naelewa sana. Mm.
Alafu mtu kama ule, mtu ule ni mtu mzee ule, hata ana hizi kiki mingi, ana nini ya biashara. Mbona udanganye watu? Hata mwenye angemsaidia wako huko nje, lakini hawezi msaidia juu we mwenyewe ushaji waste, umembaia shamba ukamjengea mara gari. Unaona, hizo ni kuwaste mziki bro, ana waste talanta. Haya, pale tukiona Peter Blessing pale bro, acha nikwambie Peter Blessing ni kijana na kipaji kabisa ule kijana.
Bahati huyo sana. Naam.
Ule kijana ana kipaji, ule kijana ni rafiki yangu kabisa. Ule kijana Bahati amemwesti, amemtumia, amechukua kijana eti kijana alikuwa soja. Mi siogopi kusema ndugu yangu, wakuja wanifuate. Unadanganya, ule kijana alikuwa soja, kumbe ni story una create.
Naam.
Unaona?
Naam.
Ukijana hakuwa soja ndugu yangu, unachukua kijana unasema acha nataka kukuintroduce kwa game na kuintroduce kama soja, alafu ukishamuintroduce kama soja tena unamwaste, unamshika, unamharibia maisha. Sasa hii kijana anang'ang'ana na mziki bro, kijana mwenye jina yake ilishapenya. Mbona ukishasaidia mtu, mbona umwache tu aende? Wachia Mungu atakulipa, hata kama ulitumia milioni zako. Mbona uharibiwe mtu yako maisha, umshike umharibie hadi life bro? Mziki si rahisi najua. Mziki kuinvest hadi utengeneze jina ya mtu ni ngumu najua, lakini mbona ukishasaidia mtu na wewe pia Mungu wako alikusaidia sawa, ukaomoka uka make it kwa mziki, mbona usiharibu mziki ya watu? Ule kijana anaimba ndugu yangu, sikudanganyi. Ule kijana kidogo afanye mziki na Vanny Boy wa TZ.
Naam. Naam.
Bahati akaingia katikati mazee, akachoma hadi akafukuza huyu kijana kwake, anajichocha na story, mara amekulia milioni zake, mara nini. Vanny Boy ashajua kijana ana talanta, anataka hiyo. Ni kuharibu mziki wa Kenya bro. Unge kijana angefanya mziki na Vanny Boy, zingefika mahali, zinge promote jina ya Kenya, ingesikika nje. Kuna vipaji Kenya.
Kweli. Tuko na Swagger D hapa live kwenye Boss FM inaitwa Chat 001.
Hiyo ni mbaya mazee, yani.
Bwana, leo tunazungumzia wale wasanii ambao wanatakiwa yani anawapigwe makofi yani, ambao wanatuharibia game ya muziki. Muziki huendi popote kwa sababu kuna watu kwenye industry wamekalia industry, wanafanya vituko, mwisho wa siku hakuna wenyewe hawana vipaji na alafu wanaharibu watu ambao wana vipaji. Mmoja ambao ametajwa hapa ni Bahati. Anatajwa kwamba yeye amefanya vitu ambavyo hata havisaidii. Anadanganya watu, anafeki maisha ya watu kwamba amewasaidia kama Denno, amemsaidia, amemnunulia gari, shamba, nini, Peter Blessings, vitu kama hivyo. Yaani ni watu ambao tunataka tuwanyooshe.